Shukuru kuishipa kufikia siku ya leo ya 6 Shawwal, ambapo siku ino ni mjumuiko ambao huwekewa ni mashehe wehu kwa kwamba 6 Shawali uje pano masalani, alafu mfunguo hahu kwende muji wa Gubani, ingawa yomwa uhana Kilindini, lakini wakati we hafla zino ambazo kwamba zigegemwa havijikani kwamba vyayahanigwa Kilindini, imanyikana kwamba vyayahanigwa Gubani, na malengo hayo barika michwe ni harakati zedini kuvike Uislamu mbele kwe kukutana kwao, kwa sababu wantu wadi ambao wakutanani ndio wamanya mipangilio ya kuafika usoni yadi ambayo wakabili. Sasa Sheikh Umar Dima hashukuru kwamba ingawa Uislamu uja kaja kuja, Uislamu uja kaja kuja, ikisomeshwa Qur'ani muno kulikuwa na mdera ambaye ahanigwa Pagodhana akisomesha Qur'ani, kwa sababu echembe chembe kama vile ambavyo msoma tarehe kwamba Uislamu ufika Madina, mtume kaja kwenda, basi ndio kuma ye Uislamu ambao kwamba uja Tana River ikiwa Sheikh Umar kaja kuja, mfano ni huu tu, lakini haukulikuwa na nguvu, ulikuwa na siri, siri. Sasa baada ya Sheikh Umar kuja, wale ambao walikuwa na chembe chembe zile za Uislamu ndio wajumuika pamoja. Kwa hivyo wawa na nguvu ya kuchemka kama javide mwasikia kwa kwamba akisilimu Saidina Umari, basi Uislamu sasa uongoza dhahiri havirombwa siri tena. Sasa ndo kuma vile vikihendeka tarehe ambayo kwamba kuisoma kwamba baada ya Saidina Umar kusilimu Uislamu pata nguvu na viadhinikwa na ibada ziendelea dhahiri. Hasa ndo kuma Sheikh Umari wakati akija kwa wanalamu wale ambao walikuwa na chembe chembe za Uislamu waungana, sasa wachemka, Uislamu ndio ulikuwa sasa ukiendelea wakuwana ne watu wemila wade hawataki wa Mungu wao kuabuduni ambao ni mwahu wanena wade sifa Mungu ni lazima muamini Mungu aiye mmoja ambaye kaumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Sasa miongoni mwa harakati zile hazikulikuwa rahisi, kijo walikuwa wakali zaidi na ndo wengi ni watu wazoea tabia ya ukafiri, hawaji Uislamu ngega. Kwa hivyo ibidi wawe na mbinu za kumanya kwamba ningiaga hahenda Uislamu ende usoni. Jadura wapanga maulidi, wapanga maulidi ni miji ilikuwa michano wakati yao. Kwa hivyo wapanga maulidi tarehe 1 kona mwezi wa mfungo sita uandama. Kwa hivyo siku ya pili mashehe wade wapatechwe pamoja nikina komba kwa jumla wade ambao wakubali wa Sheikh Umar Dima wakwenda mji wa Bububu ambao ni Kilindini kudika manjini kunde vilikuwa na muji ndio wakwenda malengo ni maulidi, lakini waguma chazao za kwamba ekijo wano hawahendachi ili mpaka Uislamu uno wende usoni, kisa ndo wakasome maulidi. Alafu tarehe 5 wakwenda sehemu ya hanigwa Mjangwena. Mjangwena ni majengo, ndo Mjangwena pia taratibu zao ni azazo. Alafu tarehe 10 wakwenda muji wa hanigwa Fanjua, pia taratibu zao ni azazo, waguma wagumache Uislamu na wakasome maulidi. Tarehe 15 wakwenda Gubani, ambaye Gubani ni bale mitakayo mikuyayo, taratibu zao ni azazo, wagumache Uislamu wakasoma maulidi. Tarehe 20 wakuja Masalani, taratibu zao ni azazo, ili wazipange tarehe zide kuja kumalizia na tarehe 20 Masalani, kwa sababu waweze kuwahi kusafiri na maguyu kuvihajawe na ijara mpaka Borai ili kwenda maulidi ya Lamuriadha, ndio kahitimishe na Lamuriadha. Kwa hivyo maulidi yao Wapanga kufikia tarehe 20 yawe yasia ide kwanza 24, 25 wawe wakialamu kwa ajili aone Alhamisi ya mwiso na yakwa siku iliyo pengine 24, 25, 26 Alhamisi yapatikane ye mwiso na yakwa ne molidi ya riadha. Kwa hivyo azo ndizo taratibu ambazo walikuwa wazipanga na Uislamu hashukuru kwamba wenda usoni hangu mashehe ao na Waislamu ambao wawaunga mkono. Alafu watawa marupurupu ya ziada ya kupika usoni Uislamu, ndio wapanga sita tishawali ino pia kunofunga bisia mashehe wapata chwe ni Waislamu ambao wakubali waje mji wa Masalani mfunguo hao uko na swali siku ya pili wende mji wa Kubani. Taratibu zao zote nzizi bado hawakufuruma wapanga hafla ya hanigwa hijiria hijiria na weweka kila muji mwaka unoni pano, mwaka unoni pano, mwaka unoni pano, ili taratibu zote zao nzizino kwa ajili ya kuvika usoni Uislamu.
Sasa bashara hashara
Zino ndo taratibu ambazo kwamba walevuevo walikuwa waendelea nazo. Na kikao kino wakati kuna waja watawa neno ambajo kwamba fanjuwa ni nenoga ambajo kwamba ditokea na jana na ngani Uislamu wakati pata kisa wakagumaza kwamba huti endeji kwa hafla zino kisa hauvika usoni namnaga Uislamu wenda mchagubani pia ni javyavi watawa neno ambajo kwamba jana na ngani Uislamu.
halo mushtue bro, mushtue ilihupiga piano, ilihupigile piano hupigile pale
Nafikiri ni kama muone hivyo mpaka wendelea ni taratibu wazo mpaka masharifu waja wamba serikali ni kikwazo juu ya Uislamu, serikali ni kikwazo juu ya Uislamu.
asafunge extension bana, yabidi upate extension adu nekanamioka maneno nakaambia aombe extension idendela pade kwa
Kwa hivyo ni mpaka muunge chama, chama serikali waitambua kuliko kutambua shehe wa location au shehe wa msikiti.
Ajipanga sawa
Fikra inoija ni masharifu. Kwa hivyo wakija kika kihako wapata kwamba waunde chama yahanigwa Islahi Islamia. Islahi Islamia ino ihegwa pia ne mashehe weho awao kwa fikra kwa wana ne masharifu.
akumi basi jao.
Alafu hashukuru kwa kwamba Islahi Islamia ihenda kazi njure. Islahi Islamia ija iweka mikakati ya dini, mfano location ya kina Nkomba ibidi mpaka itawe mbinu za dani kusoma na watawe mbinu ya mshahara. Mshahara hawakutawa ufadhili, mshahara wajitemegea. Kila mkina Nkomba ni shilingi moja, kila mkina Nkomba ni shilingi moja. Ami mwenyewe wewe kunone mfano nisoma na shilingi ya mkina Nkomba, shilingi ya mkina Nkomba ndio ambayo kwamba husomesha asu alafu ndo hukia mambo ndio Islahi Islamia. Ayo ilikuwa ni fikira ya masharifu na hashukuru kwamba ikusaidia. Ya tatu, Islahi Islamia iweze kuwana ambayo azo Islahi Islamia ni ita juhudi ya Sheikh Umar Dima. Islahi Islamia ayo na watu wake masharifu wa mupa Sheikh Umar Dima Islahi Islamia na watu wake kina Nkomba. Islahi Islamia ijaribu baada ya kuweka mipangilio ya shilingi moja iweze kulipa mwalimu ndani wasome. Islahi Islamia ijaribu kuweka madrasa moja bububu paka Fanjua ambayo iweka masalai ndio kwa na Kildini mpaka kuno kulikuwa hukisoma masalani. Baadaye ndio Islahi Islamia ija iweza kuwehea mwalimu ya vilasi wakati ikiwa hasoma basi hasoma Qurani, hasoma risala, Safina, Durarul Bahia, Ghayat Takrib ikiwa havivilasi. Kwa hivyo Islahi Islamia iweza kuhwehea mwalimu wa kuanzisha masomo ya vilasi ambayo kaja kaanzisha masalani ambaye ni al-Ustadh Al-Madad. Man huwa Sayyidina Muhammad huwa Rasulullah. Ayo ni kazi iendewe Islahi Islamia kupitia Sheikh Umari na watu wake. Islahi Islamia iweza kunusa munkari wa maskuli kwa kwamba ndani ya maskuli ilidiko na ticha siku ya skuli Wanani lazima waende skuli. Islahi Islamia iweze kunusa dani kwenda skuli siku ya Idul Adha wa Idul Fitr. Islahi Islamia iweze kunusa michezo ya mwezi wa Ramadhani kwa hadani kumuka nao kwenda nao ndurani, kwenda nao biagani, kwenda wakacheze michezo mwezi wa Ramadhani, wachezeni michezo ya skuli, michezo. Islahi Islamia iweze kunusa kwa juhudi za Umar Dima na watu wake. Islahi Islamia iweze kunusa munkari wa wanawake mabalighi kuwekwa vivi bila masoga, kuvikwa panti ya pano, viga vya batini, halafu kucheza PE, kutora mdingadinga maguu ya juyu, kisa mwalimu ndo akaja kamgege mani maguu, kamgege mani maguu. Islahi Islamia ayo yote iweze kunusa na yanuka kunuka. Islahi Islamia iweze kuwa na juhudi ya kuweza kunusa uniform ya suruali fupi. Hayo yote ni juhudi ya Sheikh Umari na watu wake ambao chama ayo kaipegwa ni mashaikh. Kwa hivyo ni faida nyingi ambazo kwamba huzipata kwa wana chama ayo, ingawa baadaye ija ipuuzwa Islahi Islamia, lakini Islahi Islamia ambayo kwamba ija na Sheikh Umari, alafu ilikuwa pana location na iongoze dini, ndo idi ambayo kwamba ihupatia msimamo mpaka kufikia leo, ingawa kwa sambi haiho, lakini ndo idi ambayo ihupa msimamo. Kwa hivyo hafla kama zino zilikuwa ni hafla nkuu sana kwa wana ne mipangilio ya Maulidi. Hafla zino hijiria ni hafla nkuu sana ambazo walikuwa wakina Nkomba wajumuika upelechwe uno sasa msikiti uno ambao ulikuwa ungetosha kina Nkomba kwa hafla ya yeo, uno hapa msikiti wa kutosha kina Nkomba kwa hafla ya yeo. Lakini sasa ni vitu ambavyo kwamba mufahamu kwa kwamba Uislamu sambi upuuzwa, watu hawahaja nao, ni kama hata vike maulidi huyo kwaonani, maulidi vyangia wantu 3000 tangu 4000 bade muji, ne pia maulidi havi wantu. Wantu wa Misasani, wangia Maili, wangia North, wangia Majengo, hali kama hayo. Kwa sababu ga? Wadipuuza elombolo lide, shetani kawafektia akili. Kwa hivyo sasa ili kuharibu Uislamu. Sasa ndio hafla kama zino pia mpaka kufikia leo mwaweza kuziona kwamba ni watu wawili ni wahahu, na ili hali ni neno kuu sana wakati hao dikiwekegwa, na ndo hafla ambazo zipangiwe Uislamu na uviko mbele ya Uislamu. Kwa hivyo inshallah, mpaka kufikia pano, nafikiri mufahamu kwamba hafla zino zilikuwa zipatikanaje na zipatikana ja vino, na kazi ya hafla ya vino ni ino. Mawaidha yaho na gumacha ya lombolo, didio kunana ngani badi ya muji, kunana ngani dini, pia za gumachiwa hafla kama zino. Majengo vya ilitoto elani wasomani na havi ARE, havisomo di Kiislamu, ni CRE. Je, huhendeje? Wakati yao sasa, kama yeo, maana yeo sasa kwa nafiki yaso. Yeo asu sendi suwa nafiki, havi mtu akuweza kujadili kama hayo. Lakini kona walikuwa ni wade wenye hafla zino, wangemanya kwamba ilitoto ingesomeshaje basi CRE, kisa iwe ARE havi kitu. Wade, lakini kavaso, asu wanafiki, zahabembe ya kama hayo. Kwa sababu kona kuwakuta watu wakagaragara, watu wayo garagara. Ao sasa watu ni makaka ya vipelekani. Na ndokuma ya yeo ye kina Nkomba. Wagaragara jawe, wadeni wade, wadeni wade. Yani, mkina Nkomba kajafahamu kwamba faida ya kukaa pamoja ni kitu kikuu. Awereza elimu kwewana na Nabii Harun. Ireza elimu kwewana na Nabii Harun. Musa kenda mikati. Kakaba kude. Kuno vikiki yangini vya watu wapata ujuzi wa kuweza kugegema miungu wa kuwaabudu ambao ni ng'ombe, kina Musa Samiri. Lakini sikia jawabu ya Harun. Wakati Mungu akimwambia kude kwamba wantu wako wapegwa mtihani kidogo na wafeli. Akija mbio mbio, akija, akimuuza Harun. Musa akimuuza nduguwe Harun. Kajibu nkega Harun? Au kwenda yo visiku. Kamwamba, sinipije ngenga. Ami Nichelia kwamba unakujuna kwamba kuwaburia buria Waislamu kuwaburia buria, kwa sababu ilikuwa ni kufuana na Musa Samiri, kisa apate kikosi kia waja ambao hawakumkubali Musa Samiriyu. Kisa Musa Samiriyu naye akuwa na watu ambao wamkubali kwamba ndunge mwana ng'ombe uno ndo Mungu wehu na ndo Mungu wa Musa. Yakuwa ni grupu nyingi hapo zapatikana mbili. Sasa Harun kamba konani hai hatua Samiri yabaika na watu wawi grupu mbili bana, na neno ambalo kwamba hajafaa katika Uislamu.